Salam na ndugu zake namna walivyomhusudu kwa sababu tu baba anampenda zaidi Yusuf kuliko wao. Leo ndugu wangapi ugomvi unakuwa mkubwa baina yao, na ukiketi nao hakuna chochote cha maana. Fulani tu Allah kamfungulia zaidi maisha, riziki, fedha. Roho inauma, ndugu yangu ana uwezo kuliko mimi, ili hali yule ni ndugu yako, akipata yeye umepata wewe. Wewe ukipata majanga hawezi akakutupa mkono, si mtubaki yule. Roho inaanza kujikunja, inanyongorota, inapinda, roho ya kisokoro kwinyo. Ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja, badala ya kusema Allahumma barik, Allah mbariki ndugu yangu na mimi unifungulie, roho yako inajikunja, utadhani si ndugu yako, ni adui wako. Hasad, ndugu zangu, pia ni ugonjwa unaotutafuna Waislamu wengi wa zama hizi. Hasad ndio ugonjwa uliotumaliza Waislamu wengi. Hasad masahaba walikuwa hawaijui. Hebu sikiliza katika Sahihu al-Imam Tirmidhi hadithi nambari 2510, na katika Musnad ya al-Imam Ahmad hadithi nambari 1412, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwisha tuambia ya kuwa tutakuja kurithi magonjwa ambayo hayakuwa ya kwetu, magonjwa ya Mayahudi na Manasara. Waislamu ndio wataongoza kuwa waathirika wakuu. Akasema dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari yamekwisha wafikia magonjwa ya nyumati zilizopita kabla yenu, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita. Chuki binafsi. Tena Bwana Mtume namna anavyotisha, namna alivyokuwa ni mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, msomi nambari moja duniani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaja kufafanua zaidi hii chuki binafsi, akasema walbaghdau hiya alhaliqa, na hii chuki binafsi, mtu kuwa na tabia ya chuki binafsi, mimi Muhammad nasema ni kinyozi. Kisha alivyokuwa ni msomi akasema la aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kifaa hichi kinachonyoa kinanyoa nywele, walakin tahliqu din, lakini hii tabia ya chuki binafsi inanyoa kabisa na kufyeka dini ya mtu. Wangapi leo physical appearance yake, personality yake, anaonekana Muislamu, anapendeza, anaonekana muonekano wa kisunna, roho imejaa chuki bila sababu. Bwana Mtume anakupa salamu, anakuambia chuki binafsi ni kinyozi kinachonyoa dini yako yote. Watembea na kanzu yako na nisfu saki yako na ndevu yako mashallah, na sunna zako mashallah, Allah kubarik, lakini tabia ya chuki binafsi imekwisha fyeka dini yako siku nyingi, hujui kama huna dini tena. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo linapasua na kusambaratisha familia ni hasad, wivu baina ya ndugu kwa ndugu, mtoto kwa mtoto, mashindano ya kidunia. Ni hayo tu, wala watu hawamaindiani. Kwa nini anafunga kila Jumatatu na Alhamis, roho inaniuma? Kwa nini anafunga ayyamul bid, roho inaniuma? Kwa nini anaswali sala tano, roho inaniuma? Kwa nini kaongeza duka la pili? Bwana mwanangu, umeona na gari jipya, utakufa na hasad. Mwana wa chuoni anasema ala qul liman bata li hasida atadri man asata al-adab Asata ila Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. Salam salam, waambie wanaonihusudu, hivi mnajua nani mnamkosea adabu? Mnamkosea adabu Allah kwa sababu mnaonyesha kutoridhika na kugawa kwake na hukumu zake na utoaji wake kwa waja wake, hilo hamliridhii. Kwa hivyo mnahesabiwa mnamfanyia Allah utovu wa nidhamu. Fa akhzaka rabbi an zadani wasadda anka wujuha talab, na Mola wangu alipogundua wewe ni hasidi kwangu mimi, kinachokuuma ni neema alizonipa Mola wangu. Mola wangu amekuhazi zaidi na kukuumiza roho na kukudhalilisha. Anaendelea kunifungulia tu na wewe anakufungia milango yake. Hivi ndivyo alivyosema mmoja wanawachuoni kuambia mahasidi. Jambo la pili katika mambo manne yanayopasua familia na kusambaratisha kabisa kabisa ni mali. Mali wa ma adraka ma mali. Mali. Hivi hamjawahi kuona ndugu wa damu wa baba mmoja mama mmoja, ngumi mkononi, wakipigana watu wazima kwa sababu ya mali? Magomvi yasiyoisha katika familia zetu kwa sababu ya mali. Hamjawahi kuona ndugu tena Waislamu wanapelekana mahakamani au polisi kwa sababu ya mali. Kabla ya kupata mali walikuwa wana hali masturini alhali, wana hali ya kawaida, wanapata pesa ya kula, walikuwa wana umoja, wana mshikamano. Milango ilipoanza kufunguka bana, fitna imeenea baina ya ndugu kwa sababu ya mali. Allahu akbar. Na Allah amesema ukweli kabisa katika suratu Al-Fajri pale alipotuambia tabia ya mwanadamu, sikilizeni, watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi wanadamu tabia yenu ni kupenda mno mali. Mtu yuko tayari kupenda mali kuliko ndugu yake wa damu. Mali imepatikana baadaye, wewe na yeye mlizaliwa siku nyingi pamoja, mlikuwa mkiishi kwa aish wa milh, mlikuwa mkiishi kwa mkate na chumvi, mlikuwa mkiungaunga tu. Allah alipowafungulia tu tayari udugu umekufa, imekuwa ubaya ubwela, udugu umala, rawahu wa zaramu. Udugu umekufa, mali imeua udugu. Sikiza Allah anasemaje katika Suratul Adiyat, anavyosisitiza tena mwanadamu anapenda mno mali. Anasema kalla innal insana lirabbihi lakanud. Anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika ya mwana wa Adam ni mtovu wa fadhila, ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yake yeye mwenyewe ni shahidi juu ya hilo, ya kuwa ni mtovu wa nidhamu na mtovu wa mchache wa shukrani juu ya Mola wake. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yake mwana wa Adam ni mwenye kupenda mno mali. Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani anasema tafsiri ya aya hii, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yake mwana wa Adam ni mwenye kupenda zaidi kheri. Akasema kheri ya hapa kwa itifaki ya maulama inakusudiwa mali. Maana yake wa innahu lihubbil khairi la shadid, Na hakika yake mwana wa Adam, mapenzi yake kwa mali ni mapenzi mazito sana. Mali ambayo ameitafuta yeye haikumtafuta yeye. Mali ambayo ataiacha atarudi kwa Mola wake sifra al-yadain, mikono yake ikiwa ni sifuri, hana chochote. Yuko tayari kuvunja udugu, yuko tayari kugombana na wazazi wake kwa sababu ya mali. Waarabu wanasema wasakhi dunya, mali ni uchafu wa dunia, japo mimi sikubaliani nayo. Allah anasema katika suratu Al-Kahfi, mali ni pambo. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Mapambo ya dunia yanamtenganisha na ndugu yake wa damu kabisa. Sasa sikilizeni Allah anasemaje, kitakachomfaa mtu ni nini? Kitakachomfaa mtu ni nini siku ya Kiyama? Ni mali, ni watoto. Akamalizia katika aya hii Suratul Kahfi akasema walbaqiyatu salihatu inda rabbika walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na mema thawabu zitakazobakia ni bora zaidi mbele ya Mola wako mlezi, na ndiyo matumaini yaliyo mazuri. Allah anasema mema na thawabu zako ambazo zitadumu na wewe ukifa vitakwenda na wewe, na ndio kipimo cha kupimwa matendo yako mema au mabaya. Hayo ndiyo yaliyo bora zaidi na ndiyo matumaini mazuri zaidi kuliko hii mali ambayo inakutoeni nyinyi roho, mko tayari kuuana kwa ajili ya mali. Mshairi mmoja anasema raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nnasu qad malu رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهبوا ومن لا عنده ذهبوا فعنه الناس قد ذهبوا رأيت الناس قد انفضوا إلى من عنده فضة ومن لا عنده فضة فعنه الناس قد انفضوا. Anasema nimeona watu siku zote wakiegemea na kuelemea kwa wenye mali, wenye chochote kitu, na yule asiyekuwa na mali wanamkimbia na kumpa mgongo na kumpuuza na kumdharau. Nimeona watu siku zote wakienda, wanaenda kwa wenye mali. Utasikia mwenye mali kafiwa msiba, utashona hatari, mji mzima wameenda. Kafariki maskini, familia kimaskini wamefiwa, shekhe watumia hawafiki. Subhanallah. Harusi ndio usiseme, harusi za matajiri kila mtu anajipeleka hata kama hajaalikwa. Njoo sasa kwa harusi za maskini, hata kikupa kadi maskini unampiga chini na wala huna habari na harusi yake. Nimeona watu siku zote wakienda, wanaenda kwa wenye mali, na wasiokuwa na mali wanawapa mgongo na kujiondokea zao. Nimeona watu siku zote wakimiminika kwa wenye fidda, na asiyekuwa na fidda wanamkimbia na kumiminika upande mwingine. Jambo la pili katika mambo manne yanayoleta mpasuko na faraka katika familia mbalimbali ni mali. Mali isivunje udugu wetu. Mali usikubali ikakupeleka motoni. Allah anasema katika suratu Tauba, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum.
Wala usije ukavutiwa na mali zao wala watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, Allah anachotaka ni kuwatesa na kuwaadhibu duniani kwa mali alizowapa. Naam. Jambo la tatu katika mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia, ndugu zangu, jambo la nne ni wanawake. Wake. Hivi ndugu wangapi waliokulia pamoja, wanalala chumba kimoja, tena kila mmoja na godoro lake na kona yake, hakuna vitanda, wanaishi pamoja kwa mapenzi, kwa umoja, kwa mshikamano, wanagawana mkate, wanagawana sukari, wameishi kwa pamoja, ndugu zaidi ya ndugu, ndugu, marafiki, mabesti. Walipoanza kukua sasa watu wazima, asbahu rajajil, wamekuwa wanaume sasa, kila mmoja kaoa. Mahusiano yanaanza kupungua kidogo kidogo, udugu unaanza kufa kidogo kidogo. Kisa na mkasa, wamedondokea kwa wanawake wabaya, wenye visokorokwinyo, wenye vitimbi, hawajaja kuunga na kuendeleza ndugu wale, wamekuja kupasua. Kaka yako hivi, kaka yako leo kantukana, mke wa ndugu yako leo hakunibakisha, anajaza. Na baadhi ya wanaume maskini wa Mungu, jaza ni kujaze mpira wa baskeli. Kila ukirudi kazini, ndugu yako kanitukana, kanidhalilisha, kanifokea mbele ya wafanyakazi. Unaweka moyoni. Mwanamke mwema hawezi kukwambia jambo la ndugu yako, atavumilia kwa heshima yako. Lakini anapokutupia neno leo, kesho, kesho kutwa, hatimaye udugu unakufa. Hivi hamjawahi kuona ndugu wanaume wazima wanagombana kisa wake zao wamegombana, wanaingilia ugomvi wa wanawake? Miaka 20 na kitu hawajawahi kugombana, wamekuja wanawake wamewagombanisha na kuwasambaratisha na kuvunja udugu wao. Na bahati mbaya zaidi, na wao wamekuwa ni wenye kusikiliza wake zao, wamekuwa wenye kushikiliwa masikio. Mtu karudi yuko happy, sura yake ni sura kusmile, kaingia ndani, baada ya muda anabadilisha sura, imebadilika. Ndugu yake akimsemesha hampi sura nzuri. Ni tatizo. Kuna jaza ni kujaza, amekwisha mjaza huko ndani. Mwisho ndo utaona tuhame, anahama. Ni vizuri kama uwezo upo, kila mmoja akaishi upande wake, ili msiingiliane sana, udugu na mapenzi yakabaki. Lakini akishahama ndio jii kashahama moja kwa moja, kashatiwa katika kwapa la Queen Elizabeth. Sasa sikiliza, Qur'ani tukufu inakwambiaje? Qur'ani tukufu, ndugu zangu, imetutahadharisha na wanawake wa aina hiyo. Qur'ani tukufu inatuambia tuwatahadhari baadhi ya wake zetu sio wazuri. Hapa ni dalili kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Katika suratu Taghabun aya nambari 15, Allah anawasemesha waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, hakika katika wake zenu, wa auladikum, na katika Watoto wenu aduwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, hivyo basi muwatahadhari. Qur'ani inakwambia baadhi ya wanawake si wanawake, wamekuja na ya kwao, ni maadui kwenu, muwatahadhari. At-Taghabun, Suratu At-Taghabun aya nambari 15. Kama hili halitoshi ndugu zangu, At-Taghabun, kama hili halitoshi ndugu zangu, Qur'an imekwisha tuelezea ya kuwa katika suratu Yusuf kuna wanawake wana vitimbi, ni mabingwa kupasua familia, ni kirusi kikishaingia ndani ya familia kuna tena maelewano. Mtu mpaka anamfungia vioo mama yake mzazi. Bebi, mimi nimechoka, mama yako anipendi, mimi nimechoka. Basi tulia, we unanifungulia habari ya mama yangu tena? Mwambie funga hilo domo lako. Mama yako mzazi akiwa anakufanyia hayo ungefanyaje? Unapokea tu, stahimili baby, stahimili, stahimili. Funga domo lake hilo, usithubutu kumtajia habari za mama yangu. Inakwenda mtu mpaka anakaa na mama yake, anamkosoa mama yake aliyemzaa, baba yake aliyemzaa. Mzee, mimi sielewelewi, kwani mke wangu anakosa gani? Hey, umekuwa mke tena? Ushajiona umefika? Waliokuzaa kwa kufikisha huko, huyo bebi wako bila ya wao, bila ya Allah, kisha wao ungekuonea wapi? Sasa sikiliza Qur'an, suratu Yusuf aya nambari 28. Qur'an nasemaje kuhusu wanawake? Inna kaidakunna adhim, hakika ya vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vizito sana. Ukienda katika suratu Nisa aya nambari 76, Qur'an inafanya comparison baina ya vitimbi vya wanawake na mashaitani. Huyu shetani, huyu baba lao, huyu ibilisi baba lao, yani kwa vitimbi hamwezi mwanamke. Aya nambari 76 suratu An-Nisa sura ya 4, Qur'an nasemaje? Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi vya shaitani, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu mno. Yani ibilisi na ubaba lao kwa mwanamke haoni ndani kwa vitimbi. Weni makini, mwambie mke wangu, umekuja umenikuta na baba na mama na ndugu zangu. Ukipenda boga penda na ua lake, stahimili. Usimtajie tena habari zako. Huwezi kuvumilia, njia ni nyeupe, nenda zako. Usipandikize chuki baina yangu na baina ya familia yangu. Iko siku nitakuja kukupeni kisa cha Nabii Ibrahim na Ismail alipotoka Falastini akaja Makka akamtafuta Ismail, amekusha kuwa mkubwa tayari, akamkosa, akamkuta mkewe. Vipi hali? Hali mbaya tu, we acha tu mzee, hajui huyu ni baba wa nani? Wa mumewe, tena nabii wa Allah, tena nabii wa pili kwa utukufu, Khalilullah Ibrahim alayhi salam. Ibrahim akasema hapa sina mkwe. Akamwambia akirudi mumeo mpe salamu, mwambie alikuja mgeni. We nani kwani? We mtazame tu, atanijua tu. Hapa mzee mmoja yuko hivyo mchovu mchovu, atanijua tu. Salamu zipi baba? Mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake akifai. Lugha kinabii, hakuelewa. Ismail anaingia, nasikia leo hali ya hewa nzuri na harufu ya mtu mkubwa kaja, naye ni nabii. Akasema amekuja mtu mzima hapa, anamwambia shuke kwenye kipando, hataki. Muongo. Nilimwambia shuka unywe maziwa, muongo, alimnyima vyote. Anasemaje? Anasema eti kizingiti cha mlango wako kibadilishe. Na sijaelewa. Akamwambia huyu ni baba yangu Ibrahim, na hii ni lugha ya kinabii, anakusudia unifai. Hapo hapo kampa zake, kamwambia talaka, rudi kwa wazazi wako. Tutakuja kukupeni siku moja vijana mliodata na mkajizima data, mkafadhilisha wake zenu kuliko wazazi wenu na ndugu zenu. Jambo la nne, ndugu zangu, nimalize.
Jambo la nne, ndugu zangu, katika mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia ni watoto. Ni watoto. Ni mara ngapi tumeona ndugu wakigongana, wakipishana, wakikosana, kisa na mkasa, mtoto wa huyu kampiga huyu, mtoto wa huyu kamtia singi huyu. Watoto wetu wanagombanisha ndugu. Au anaweza mtoto akaenda kwa babake, baba, ammi yangu kanipiga, babangu mkubwa kanipiga au kanifokea, au babangu mdogo kanipiga au kanifokea. Eti wewe una mind? Una mind? Mwambie yule ni baba yako, akikupiga sawa sawa na mimi nakuongezea bakora ya pili. Watoto ni neema, lakini wakati huo ni fitna. Cha ajabu sasa, leo kuna watu wazima na akili zao, Waislamu wazima sala tano, eti wanaingilia ugomvi wa watoto wao. Kampiga mtoto wangu, nimerudi mtoto jicho limevimba bwana. Nani kampiga? Si ndugu yake. Hawa si watoto, hawa si hawana akili. Sasa una mind unatakaje? Anakuja juu shekhe. Chukulia watoto wako wa kuwazaa baba mmoja mama mmoja, mmoja angempiga mwenzake, ungeghadhibika kiasi hicho? Mwisho wa siku watu wazima wananunua ugomvi wa watoto. Eti sasa, ajabu ya Rahmani, ajabu ya watoto. Si wamegombana sasa hivi, dakika chache marafiki wanashikana mkono wanaenda kucheza. Aibu, aibu kwa watu wazima wameendelea kufungiana vioo kwa sababu ya watoto wao, ili hali watoto wao wamegombana sasa hivi, baadaye wakapatana. Aibu kweli kweli. Kabla ya hapo hao ndugu walikuwa ni kitu kimoja na lao ni moja na hawajapatapo kugombana, lakini leo wanagombana kwa sababu ya watoto wao. Hotuba yangu naihitimisha kwa aya ndani ya Suratu Taghabun inayothibitisha ya kuwa watoto na mali ni fitna. Allah anasema, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo. Watu wa nahwu wanasema adatu hasrin wa qasrin, hamna namna nyingine, hakika si vinginevyo, mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Haya ndio mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia nyingi. Jambo la kwanza, hasad na wivu. Jambo la pili, mali. Jambo la tatu, wanawake. Jambo la nne, watoto. Na vyote hivyo ukiviangalia vimewakuta nyinyi ni ndugu, mmetoka tumbo moja, mmeishi pamoja kama marafiki, mnashikana mikono, mnakwenda skuli pamoja, mnacheza mpira pamoja, mnalala chumba kimoja, mmekuwa wakubwa. Vitu kama hivyo vya kupita vinakuja kupasua udugu wenu na familia yenu kwa ujumla. Naomba ujumbe huu ufanyiwe kazi na tuchukue tahadhari na tusikubali kuvunja udugu kwa sababu ya mambo kama hayo. Niliwahi kusoma pahala mwanachuoni mmoja, ndugu yake alipokuwa mkubwa akamwozesha. Baadaye akamwambia, ndugu yangu, leo nimekupa jiko na kuhusia, mimi na wewe, mali, watoto na wake wasitugombanishe. Sasa hivi umepata rafiki mwingine ambaye utakuwa naye masaa 24 ambaye ni mkeo. Tuendelee kushikamana, tuendeleze biashara. Vitu vyote vimetukuta mimi na wewe ni ndugu. Udugu wetu usije ukavunjwa na wake zetu. Na sisemi mke uliomuoa ndo mbaya. Inawezekana kugongana kwake na mke wangu ndio itakuwa sababu ya mimi na wewe kugombana.
Tusikubali kuwapa wanawake nafasi wakatugombanisha mimi na wewe. Na baada ya hapo Allah atakupa watoto kama alivyonipa mimi watoto. Hawa watoto ni ndugu, baba zao ni ndugu. Tusije tukakubali magomvi yao yakatugombanisha mimi na wewe. Lakini pia mali tutakayoichuma katika maisha yetu, tusikubali mali ile ikaweza kupasua udugu wetu. Allah, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako, unga familia zetu, tujalie tuwe tuna mshikamano na mapenzi ya dhati. Vitu vya kidunia, hasad, mali, watoto na wake visiwe sababu ya kupasua familia zetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila alqur'ani was sunnati raddan jamila, ruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila, ruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati raddan jamila. اللهم اهد أولادنا واهد بناتنا واهد أزواجنا واهد زوجاتنا واهدنا جميعا إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.